Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV? Karibu kwenye exclusive interview na leo bwana niko na mchambuzi wa boli, mchambuzi wa soka. Niko hapa na brother yangu Abissay Stephen. Niko naye hapa tuchagize mawili matatu yale ambayo yanaendelea huko, ambayo yale yanatarajiwa kuendelea kwenye viwanja tofauti tofauti vya kimichezo. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na mtu chuma Claudio Polcap, na hii ni Kishamba TV. Mzee wangu inakuwaje?
Niambie.
Tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Tuko vizuri?
Tuko vizuri.
Ah, bwana. Kwanza mimi nimefurahi kukutana na wewe.
Ndio.
Sio mara ya kwanza, Ni mara ya kwanza kwenye interview.
Yeah. Ni kweli. Ni kweli. Tunaonana uwanjani kwenye majukumu mengine na leo interview mara ya kwanza.
Au si?
Yeah.
Bwana, twende kwanza kwenye main point kwa sababu hapa mambo ni mengi, muda wenyewe ni mchache. Jua linazama hivi.
Okay.
Bwana, tunaelekea kwenye michuano ya kimataifa. Simba na Yanga wamepanda pipa, mmoja akienda Morocco, mwingine akienda Ghana, yani wanagawana tu anga. Tukianzia kwa Dar es Salaam Young Africans, watu inaonekana kama bado wanaipa nafasi kutokana na kile walichokifanya kwenye michezo miwili ile iliyopita, performance walioionyesha, lakini wana compare na ile performance ya msimu uliopita kwenye ngazi ya kimataifa mpaka kufika fainali. Watu wanaipa nafasi sana, wanaitoa CR Belouizdad, wanaitoa na Al Ahly. Mmoja wapo hapa lazima ungane na Yanga kwenda hatua ya robo fainali. Mchezo dhidi ya Medeama tunautazamaje mbele ya Yanga?
Kwanza ni mchezo mgumu sana kwa timu zote mbili. Na hii kwa sababu ya umuhimu wa mchezo wenyewe. Kila timu inafahamu ikipata alama tatu tu basi ile safari ya kutaka kuamini kufuzu inafufuka kwa asilimia kubwa kabisa. Kwa hiyo in case ikitokea Yanga akashinda, atakuwa na alama 4. Kwa hiyo atajiona kabisa ipo kwenye na Medeama wote atakuwa na alama sawa. Lakini Medeama akishinda atakuwa na alama tayari 7. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba atakuwa kwenye nafasi nzuri ya kukimbilia kwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo hiyo peke yake inafanya mchezo kuwa mgumu sana sana. Lakini kingine ni ubora ambao Yanga wanao unafanya mechi iwe ngumu, lakini pia namna ambavyo Medeama atabiriki inafanya kuwa mechi kuwa ngumu, sababu ya pili. Kwa hiyo ukiangalia kwenye historia kabla mchezo wenyewe, Yanga na Medeama zimewahi kukutana. Zimekutana 2016 kwenye kombe la shirikisho, walikuwa kundi A. Mazembe aliongoza, Medeama alifuata, Boneji alifuata watatu, afu Yanga akawa timu ya 4 ilishika mkia kwenye hilo kundi A. Na wenyewe walivyocheza, Yanga ilitoka sare ya Medeama uwanja wa Mkapa hapa, sare ya bao 1, nakumbuka goli lao alifunga Ngoma. Enda Ghana walipoteza mabao 3-1. Nakumbuka huyu beki anayecheza Azam sasa hivi Daniel Amoah alifunga bao mapema kabisa almost dakika ya 7 hivi. Lakini baadaye beki mmoja anaitwa Abbas Mohamed alifunga goli 2. Goli la Yanga lilifungwa na Happy God Simon Msuva. Kwa hiyo ilikuwa ni mchezo wao wa mzunguko wa 4, tofauti na sasa hivi unakuwa ni watatu. Kwa hiyo Yanga kule ana historia nzuri Ghana, alishapoteza mchezo na Medeama wenyewe. Kwa hiyo ni timu ambayo inatuma salamu kwamba ikiwa nyumbani na yenyewe inajidedicate kufanya kila kinachowezekana kupata ushindi. Amepoteza CR Belouizdad, timu ambayo ilianza kwa gia juu sana tena kwa kuifunga Yanga goli 3. Tayari walitoa statement kwamba Yanga anatakiwa ende kwa tahadhari pale. Kwa hiyo kwa kutazama mchezo sasa kiufundi, mimi nadhani kikubwa kwanza kabla ya chote ni mentality ya wachezaji kwanza na benchi la ufundi. Wanaamini nini kuelekea kwenye huo mchezo? Wanaamini nafasi yao ni kubwa kiasi gani? Wanaamini wanatakiwa kujitoa kiasi gani? Hii tunaita mentality. Wanajiwekaje sawa kuelekea kwenye huo mchezo? Hiko ni kitu muhimu. Wakijiweka ile mentality ya kwamba sisi ni mashujaa, tunaenda kufia uwanjani kwa matokeo mazuri ya kushinda, ikitokea bahati mbaya sana wasare, hiyo itawasaidia kwa sababu hiyo itafanya wawe na msukumo wa ziada kwenye kucheza, kuwania mipira, muda ambao wana mpira watakuwa wanacheza kwa kujituma sana. Hii itawasaidia. Lakini kitu cha pili muhimu ni mpango wa mchezo. Hii tunaita game plan. Mechi ya CR Belouizdad, kitu ambacho kiliwagharimu Yanga kwa eneo kubwa ilikuwa namna ya kuendea mchezo. Tunasema game approach. Coach Miguel Gamondi hakupay attention kwenye details ndogo za kujua CR Belouizdad wanachezaji wakiwa nyumbani. Mechi ilivyokuwa inaenda unaweza ukadiriki kusema kana kwamba Yanga alikuwa hajui anacheza na mpinzani wa aina gani. Alikuwa na concede goals almost za aina moja za counter attack, baada ya kuwa anafurahia sana kumiliki mpira. Kumbe ilikuwa mtego wa CR Belouizdad. Walisurrender possession licha ya kwamba walikuwa kwenye uwanja wa nyumbani.
Of course walilazimishwa kwa sababu Yanga alionekana mzuri zaidi, kwa hiyo CR Belouizdad akaona asibishane, akawa anatoka kwa counter akafanikiwa kupata ushindi wa bao 3-0. Kwa hiyo anapoelekea dhidi ya Medeama, nadhani naye atambue kwamba CR Belouizdad amepoteza pale. Kwa hiyo yeye kwake ni mchezo ambao hataki kupoteza. Kwa hiyo tahadhari ni kubwa sana anatakiwa ende nayo. Hivi karibuni hatujaona Yanga akiwa bora sana bila mpira, hususan akiupoteza haraka akiwa kwenye final third ya adui. Hii tunaita transition from attack to defend. Yani unapoteza mpira wakati uko unaumba shambulizi, unatakiwa haraka urudi kujilinda. Sasa inakuwa ngumu kwa sababu wachezaji wengi wanakuwa juu. Kwa hiyo uhatari ni kwamba counter attacks ndio zinakuwa hatari kwa Yanga sasa. Na ukiona kwenye yale magoli matatu almost yote yanafanana. Hata mechi Al Ahly the same, counter attack ilikuwa silaha sana ya Al Ahly kuinyong'onyesha Yanga. Kwa hiyo Yanga inabidi pia aone kwamba okay, sina mpira, ana approach vipi hiyo game? Je, wachezaji wengi wa kukaa nyuma mpira nao, arudi nyuma azibe mianya ambayo Medeama watakuwa wanalazimisha. Yeye afanye kipa asionekane, apunguze uwanja, tunasema tunaita ile deep block. Unakaa mbele ya goli lako wachezaji wengi sana. Muda huo walinzi wa kulia wakina Tula yao wakicheza Kibabage wanaingia ndani kuungana na kama akienda na Baka tena Jobu na Mwamnyeto, kama akienda na watatu nyuma kama alivyoenda mechi iliyopita. Viungo wake wakina huenda atamtumia Mudathiri, wakina Khalid Aucho warudi ndani, Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, Stephane Aziz na striker labda aanze kufanya pressing za juu. Lengo ni kuzuia mianya. Akiweza kufanikiwa hivyo itakuwa ngumu kwa mpinzani kumfungua. Naye atakuwa na silaha ya kutoka kwenye counter, japo sijamuona Yanga sana akitoka kwenye speed hali ya juu sana msimu huu. Mara nyingi amekuwa akienda kwenye open play na anamaliza mchezo. Kwa hiyo hiyo itakuwa ndio sehemu ambayo unaona mechi ipo kwenye kubadilika sasa, kucheza kwa nidhamu pasipokuwa na mpira. Hii ndio mechi moja ya Yanga ambayo naitazama kwa wao. Lakini ukirudi kwa wenyeji Medeama, wao ni wazuri sana kwenye kucheza mpira wa nguvu. Unajua wachezaji wenye wanaotoka Ghana, Afrika kule, wana miili mikubwa na wamejazia kimisuli, wanakuwa na zile nguvu za kuzaliwa. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanatumia nguvu na wanakutana sana kwenye miili. Sasa ile ukiruhusu itadisturb utulivu wa wachezaji wenu. Watakuwa wanatoka kwenye utulivu kwa sababu watakuwa wanahofia kuumia. Kwa hiyo wanaweza akawa wanapiga pasi mapema na kutolewa kwenye utulivu. Kwa hiyo hiyo ni silaha mojawapo ya wenyeji Medeama. Lakini Medeama pia ni wazuri kwenye mipira iliyokufa. Nimeona CR Belouizdad amefungwa goli 2-1, magoli yote ilikuwa second balls zinazotokana na set piece. Yes, inapigwa kona, wanaokoa, mpira unaorudi wanaadhibiwa. Inapigwa cross dakika za mwisho, mtu anapiga kichwa, wanafungwa. Daniel Lomote ni mshambuliaji mpya ambao wamemsajili kutoka Setif ya Algeria. Yupo pale, huu ni msimu wake wa kwanza na tayari ameshafunga hiyo mechi. Ni mshambuliaji hatari. Anaweza kucheza pembeni kwa kasi, lakini pia anapenda kukimbia kwenye box. Ni mchezaji ambaye anapenda kupiga mashuti, ana nguvu. Yanga inabidi wamchunge upande ambao Kibabage akichaguliwa kucheza hiyo siku, ajiandae kudeal nao pamoja na mabeki wa nyuma. Kwa hiyo huyu ni mtu hatari, anafunga juu, umeelewa? Kwa hiyo huyu ni mtu wa kwanza kumtazama. Lakini kitu kingine, Medeama wana beki wa kushoto anaitwa Mamadou Kamaradin. Yeye ni beki ambaye anashambulia sana. Tayari ameshafunga goli kwenye mechi ya CR Belouizdad na ameshatoa assist. Amehusika kwenye goli mbili. Lakini wana striker wao anaitwa Jonathan Sow. Yeye kwenye ligi ya Ghana amefunga goli 4 na assist 1. Kinara wa ligi ya Ghana kule na goli 9. Jamaa na goli 4. Kwenye mechi ya Ahly alikuwepo, hakuweza kufunga, walifungwa goli 3. Mechi ya Belouizdad alikosekana kwa sababu ya kadi ya njano. Kwa hiyo mechi ya Yanga inategemewa atarejea. Ni striker ambaye ana uwezo mzuri sana wa kufumania nyavu na amewapush Medeama kufika hapo alipofika. Kwa hiyo wachezaji watatu ni uti wa mgongo wa Medeama. Kwa hiyo Medeama mechi yao nimeona na CR Belouizdad ni watu ambao walikuwa wana push all the time kwa sababu wako nyumbani, walijitoa. Sasa hiyo ndio ile force nilikuwa nakwambia, the way wanavyotaka kufunga kwa nguvu, wanalazimisha. Kwa hiyo wewe mpinzani unajikuta una option ya kuzuia afu unatoka kwa counter. Yanga akifanya hiyo ndio nataka nione itafanikiwa kwa kiasi gani, kwa sababu sio plan ambayo nimemuona nayo sana. Yeye ni lazima achukue mpira aje akufungue kwenye mchezo wa wazi afunge magoli. Yes, kwa hiyo ni set piece wawe nayo macho kwa Medeama moja ambayo imekuwa ni weakness kwa Yanga kwa sababu hata msimu uliopita walifika finali, yes, lakini magoli 80% walifungwa kwa set piece. Ukiondoa ile moja la free kick ya moja kwa moja walifungwa na Mazembe, lakini walifungwa na AS Bamako goli la kichwa, walifunga na Monastir mabao ya kichwa mawili. Unaweza kaona. Lakini kwenye ligi pia kuna muda walifungwa na Simba mechi zote hizi mbili za mwisho za ligi kupitia vichwa. Kwa hiyo set piece imekuwa ni shida Kwa Yanga. Kwa hiyo wawe macho kwa sababu na hao wenyewe Medeama ni wazuri. Lakini mwisho ni kwenye huku flanks. Kushoto ndo huyo Mamadou Kamaradin, beki mzuri ambaye ana overlap, lakini kulia ndo huyu mshambuliaji ambaye pia amekuja Daniel Lomote. Kwa hiyo Yanga hivi ni vitu ambavyo wanahitaji kuvi pay attention kwenye mechi yao dhidi ya Medeama.
Kwa 100% Lomalisa ameachwa jijini Dar es Salaam. Kule tutegemee kuna Kibabage, lakini pia kuna Lomalisa, nani Kibwana. Tunaenda sasa kwa mpango kazi upi? Yani kwa picha yako ya kiuchambuzi. Unafikiri kocha Gamondi aende kwa picha ipi kutokana na aina ya mpinzani anaenda kukutana naye? Kwa sababu ukiangalia Yanga yupo kwenye hayo makosa ya set pieces, counter anakuwa zinakuwa zinamsumbua sana. Kwa picha yako, kwa kikosi cha Yanga unavyokiona, unafikiri mwalimu angeenda na formation gani? Yani wachezaji kuanzia pale golini tunajua ni Djigui Diarra, kushoto na kulia pale katikati, kutokana na yale makosa ya goli la kwanza kabisa wanafungwa na Ahly, uzembe wa mabeki wa kati, tunaenda kwa formation ipi? Tuvae viatu vya Miguel Gamondi.
Mimi ningelikuwa Miguel Gamondi au nadhani ile system alotumia dhidi ya Al Ahly ni nzuri. Walinzi watatu, katikati na wachezaji watano, wawili wakiwa wingbacks, watatu wakiwa viungo ambao wanakaa kwa umbo la pembe tatu. Wawili wanacheza deep line holding, mmoja wao anacheza juu kama inside 10 fulani hivi, alafu mbele una washambuliaji wawili, kwa maana ya kwamba kipa Djigui Diarra, beki Dickson Job, Bakari Mwamnyeto, Ibrahim Bacca Abdullah, wingbacks Kibabage, Kouassi Attohoula Yao, Khalid Aucho, Mudathir Yahya, Pacome Zouzoua, lakini Mudathiri akicheza manake anatakiwa mpishe mmoja. Kwa maana yake Pacome kwa namna anavyomuona muhimu kwenye timu ni rahisi kusema ataanza. Kwa hiyo Pacome ukimweka manake unatoa nafasi ya Mudathiri. Kwa hiyo unabaki na striker ambaye ni Mzize au Musonda, then Stefan Aziz Ki. The same time kwenye shavu moja unamweka Max Nzengeli pia. Kwa hiyo ile lineup ambayo ilianza dhidi ya Al Ahly nyumbani nadhani ni mbinu nzuri ya kucheza dhidi ya Medeama. Kwa nini? Kwa sababu tumesema wanatakiwa kuwa na tahadhari wasipokuwa na mpira. It means hawa wingbacks wakirudi kuungana na mabeki watatu wanakuwa watu watano. Hawa viungo watatu waliobaki wakirudisha mtu mmoja wanakuwa wanne. Alafu striker anabaki peke yake. Kwa hiyo watano, wanne, mmoja. Inakuwa inasaidia kuficha goli kwa eneo kubwa. Medeama ata struggle kwa sababu kulikuwa kuna watu wengi sana hapa mbele. Lakini kwenye kutoka it means ikitokea kwenye open play Yanga wamefikisha possession kwenye final third, it means wingbacks zikienda ni watu wawili, wale watu wawili kwenye mfumo wa mbele wanakuwa wanne. Hawa viungo watatu mmoja anatoka anaenda kuongezeka. Kwa hiyo wanakuwa watu watano wanashambulia. Wanaacha kiungo wawili na mabeki watatu kufanya pia watano wengine. Kwa hiyo inakuwa hata rahisi kwenye counter una watu watano. At least unakuwa na sehemu nzuri ya kudeal na hizo transitions za kutoka kwenye attack afu fast unakuwa urudi kujilinda. Nadhani hiyo itawapa balance ya away kwa sababu kitabia na haiba ya mchezaji mmoja mmoja wale washambuliaji wa Yanga wengi sio watu ambao wanaweza kusafa bila mpira. Mtu kama Pacome Zouzoua anataka mpira mguuni, dribble, apite walinzi, apige penetration. The same kwa Stefan Aziz, the same kwa Max Nzengeli pia. Kwa hiyo ili upate uzuri wao wasipokuwa na mpira uwasogeze karibu ili ublock zile channels ambazo mpinzani anaweza kaanzisha pasi kutokea nyuma. Yes, na nimeona huwa anafanya hiyo, na kuna eneo anafanikiwa. Mpinzani akiweka mpira kwenye box anataka kuanzisha, utamwona amefika aidha Musonda au kama ameanza Mzize amefika. Stefan Aziz na Max tayari wameshakuwa watatu. Wengine wakina Pacome wanasogea katikati, wakina Aucho wanafanya kuwa wanne. Kwa hiyo kuposition washakufikia kwenye goli. Kwa hiyo it means ukianza inakuwa rahisi sababu anakimbia tu eneo fupi, hawatoi ile speed ya kukava eneo kubwa mmoja mmoja. Kwa hiyo wanakuwa harass. Lakini faida nyingine ni kwamba Yanga itokee na mpira sasa ina uwezo wa kukaa nao almost sekunde hata 20 kwa sababu wanakuwa karibu karibu, alafu wanakuwa wamesogea katikati, wana overload ile defense ya mpinzani Medeama. Kwa hiyo kuwa karibu ni faida kwa sababu upotezi pasi kirahisi, sababu hatua tatu unamwona mchezaji mwenzako, hatua tatu mchezaji mwenzako, na wao ni wazuri kwenye keep the ball. Kwa hiyo hiyo itawasaidia. Na ukiwa ugenini ukiweza kukaa na mpira muda wa pressure, wewe inakupa ile Zaidi kwa sababu unaona mchezo unauchukua. Nadhani hiyo itawasaidia. Ndio maana nadhani mfumo wa watatu, watano wawili au watatu wanne watatu utakuwa mzuri kwa Yanga. Lakini kitu ambacho naona ni issue kidogo, by the way ni issue sana, ni utulivu wa Bakari. Nahodha Bakari Mwamnyeto, sijajua ata react vipi baada ya ile mistake yake ya mawasiliano na kipa kurudi tena kwenye uimara wake wa saikolojia. Kuna muda alikuwa kwenye saikolojia ya chini kipindi kile amepoteza familia na kuna muda kiwango kilidrop, lakini alivyorejea kwenye timu ameingia mazima. Sasa kosa alilofanya siku ile ya kutokuwasiliana vizuri na kipa ilipelekea waruhusu goli muda mbaya, lakini ikatokea uzuri ni kwamba Pacome alisawazisha. Kwa hiyo at least makosa yake alisawazishwa. Sasa yeye nadhani moyoni kama mchezaji mshindi atakuwa anaumia. Sasa sijajua akipata nafasi pressure yake itakuwaje kwenye utulivu, na sijajua kama Gamondi baada ya kuona lile atajaribu tena kwenda na walinzi watatu, kwa sababu tumeona kuna games crucial Bakari alikuwa atumiki. Mfano kama mechi ya Kariakoo Derby alicheza tu Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca na mechi ilienda vizuri, walishinda 5-1 na hakuna mtu ambaye alihoji nahodha yuko wapi, kwa sababu ile eneo lina watu ambao wana quality kubwa na wapo wengi, watatu tayari na mabeki wakati watatu plus Gift anakuwa wanne licha kwamba hatumiki. Kwa hiyo hiyo sasa namwachia Gamondi mwenyewe kuona anaweza kwenda na Bakari au kwa lile tukio lilotokea mpumzishe arudi kwenye nyuma mabeki wanne wa viungo wawili watatu mmoja kama kawaida anavyocheza ama vipi. Lakini kwa mimi nadhani ile 3-5-2 ingekuwa nzuri sana, inampa balance, una mpira inakupa balance ukiwa na mpira.